Bi mkubwa. Wa bi mkubwa. Bi mkubwa.
Kuna nini tena?
Mwanao yuko wapi?
Kuna nini ukijana wewe? Masa kuniita hivyo kwa hasira na kwa sauti kubwa hivyo.
Nisikize, mimi namtaka mwanao, wewe utajua kila kitu.
Yupo ndio ndani.
Mwite, nazungumza naye wewe kuwepo.
Chingo.
Vipi? Mama, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini. Wewe kaka, nimekuita ili nikwambie mbele ya mama yako akusikie ujinga unaofanya. Mwanao akiwa na vijana wenzie wanakaa mtaani wanashauriana ujinga. Eti nimewasikia kwa masikio yangu. Oya, za Disemba Tanzania tunaiwasha moto. Sasa alafu hapo hapo nataka amani. Amani hiyo inatokana wapi wakati wao wenyewe ndio wanaharibu amani ya nchi yao?
Mwanangu, wewe vipi unafanya ujue kama ni hatari?
Kwa tulia. Oh, mjomba, sio nataka amani. Sio nataka amani mjomba.
Wewe haki gani ambayo unaitaka Tanzania umeikosa?
Sasa kwa tujue wafua kwa kufa sio tujui nini. Wala tunafanya nini hapo?
Kifa, umeona mama zenu wanatoka kwenye mitandao ya kijamii wanatetea huruma, oh, mwanangu kafa, serikali ya Tanzania haifanyi vitu vya maana kwa sababu ya upumbavu wenu wa kijingajinga. Nisikizeni kaka. Hii nchi yetu ina amani miaka na miaka, na nyinyi wenyewe ndio mnaiharibu amani hii. Na takwimu imeonyesha kwamba hata siku hiyo mloleta fujo, watu wengi sio Watanzania, wametoka huko nchi nyingine, wamekuja kushikana na nyinyi kufanya upumbavu huku. Sasa nyinyi mnakaribisha watu ambao waitawala nchi yetu.
Mwanangu, hebu nielewe kwa makini sana. Naomba kama kweli una mpango huo, naomba uache haraka iwezekanavyo. Ndio mimi bakia mmoja tu, ukipigwa risasi tu ukafa, mimi nabaki na nini?
Bi mkubwa,
Mjomba sikia, wewe unaongea mbuli tu.
mwanangu unanitoka. Sababu unaniletea uchizi. Unajua kaka, mimi sio chizi ujue wewe. Sio chizi mwanangu ujue.
Oh, ngoja ngoja, utanivunjia mtoto mwenyewe kabakia ndio huyo mmoja ndugu yangu. Hebu naomba tu mwelekeze taratibu ata.
Mwambie mwanao, umeona? Mwambie mwanao kwa makini sana. Huyu si anataka ajue kwa nini mapenzi ya shoga hayana maandalizi. Mwache acheze serikali, anakuwa tu ya kichwa tu moja tu. Alafu hamna kutoka mitandaoni kwenda kulilia haki. Umbwa wenyewe.
Mama mama mama.